Kampuni ya Sheraimu Tours, waratibu wa safari za mafunzo ya kibiblia katika nchi takatifu ya Israel, Uturuki, Misri na Jordan, wanawatangazia awamu ya kwanza ya safari kuelekea taifa teule la Israeli, tukianzia nchini Uturuki, kisha Misri, halafu Israel, na tunamalizia ziara yetu katika nchi ya Jordan. Tutayashuhudia mengi ya kihistoria kama yalivyoandikwa kwenye Biblia Takatifu, ikiwemo makanisa saba, yani kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Philadelphia, Sardi na Laodikia. Hapo hapo Uturuki utaiona fimbo ya Musa iliyogawa bahari ya Shamu, mkono wa Yohana Mtume uliokatwa halafu ukaota tena, safina ya Nuhu utaiona, na upanga wa Daudi aliyomuulia Goliati. Hiyo ndiyo Uturuki bwana. Na kule Israeli tutakwenda Bethlehemu alikozaliwa mkombozi Yesu,
Mpenzi mtazamaji, sasa hapa naingia kwenye kanisa la Bethlehem, mahali ambako Yesu alizaliwa, na kundi la Watanzania tunaingia sasa ndani humu ambako ndiko iliyokuwa hori la ng'ombe, lakini limejengwa kanisa kubwa. Kwa ni vizuri sana kwa Wakristo kuja mahali hapa kwa ajili ya kuiona mambo makubwa ya kimungu haya.
Nazareti alikokulia, Kapernaumu mji alioanza kufanya huduma. Yani ni maeneo mengi, bila kusahau Goligota alikosulubiwa nasi tukapata ukombozi. Nchini Misri tutatembelea nyumba ambayo Yusufu na Mariamu walimkimbizia Yesu kutoka Israeli, mlima Sinai kulikopokelewa amri 10 za Mungu na Musa, na kile kichaka ambacho kijiti kiliwaka moto bila kuteketea, nako Jordan kwenye mlima Nebo hadi kilele cha Pisga, mahali ambako Musa alifia. Yani ni maeneo mengi ya kihistoria. Hii ni ziara bab kubwa. Gharama ya safari ni dola 3,300 za Kimarekani. Fanya booking yako mapema, kulipia kidogo kidogo ni ruksa, na malipo unayafanya kupitia CRDB Bank. Kumbuka safari yetu ni tarehe 14 mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kwa maelezo zaidi zungumza na meneja wa safari. Twenzetu Israeli bwana.